Ushai kuwaga na hiyo ujinga ile unaweza angalia mtu alafu ufikiria this person ana come from old money or new money?
Maybe not in a very specific, but yeah, kuna wale wana
Yeah, 'cause mimi tambia tu raya na inaweza kuwa very wrong, but kuna hii ngoma Ndovuku, dope song. Crispa siku hizi anajiita Ndovuku, si ndio? Khaligraph, alafu kamtoi kanaitwa Butros. I hope hiyo jina yake waga ina pronounce Butros.
Butros, yeah, mi husikia Butros, yeah.
O mtoi, o Butros, au mtoi jo akoni hawezi ni convince o mtoi si old money. O mtoi kaaga tu like, "I come from a rich family." Yani iko written kwa face yake, like, yani nikipata tena toka place ka Kayole, no disrespect to Khaligraph, but ikiona mtu toka Kayole nitakuwa like, "Hey."
Yeah, haezi hapa.
O mtoi kaaga tu old money. Alafu nani pia anakaa, nani anakaa semi old money? O Crispa. Nani, Khaligraph ni new money.
Yeah, hiyo ni new one.
Huyo ni new money, lakini hao, so kuna hiyo story yani. Alafu unajua old money hawezi nini hide. It comes out naturally.
Yeah.
New money, depending on who you are. Of course kuna ninja ka Khaligraph atakwambia, "I'm from Kayole."
Yeah.
So of course ukiona where he's rich, you know that's new money and he's not trying to hide it.
Yeah.
But now you have their new money niggas trying to hide, and you can never hide that shit, because kama mimi, if I ever reach that new money level, nikienda place kama nini, Serena, afu nitry kukata vitu na fork, watu wanasikia, "Yo, 10 ushaitry kukata, ushaiekewa kuna siku jo nishaendaga jo, kapork kamewekwa kwa meza, anyway, na some motherfuckers, so now kila mtu anakula na knife na fork, karibu nivunje plate.
Trying to hide behind. Yeah.
Plate katika mara mbili jo. Bah! Iko like, shit. The next thing niliitisha tu ni naweza enda ninawe. So like, I was not built for this shit. Nikashika tu nikagrab. Lakini unajua zako unaweza get away nayo. Wewe ukiwa on some new money shit, because wewe unaweza kula niko sure hata knife na fork unaweza comfortably mpaka chopsticks.
So yeah.
This nigga, man. Oh, ew.
See, najaribu kuimagine hiyo. Yeah, fork na knife, because I think that's probably the easiest.
Ni easy kwako. Hiyo ni kwetu sisi. First of all, najua tunashindwa kitu. Unajua kitu inaanza sanga, the battle is mental. The first thing uko like, nikishika na mkono itakuwa rahisi, naweza hata lamba vidole. Unajua, new money shit za Ezak.
Oh, ah, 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 eh.
New money shit za jipata na lamba knife. Wait.
Next episode tuko hapo hivi tuna train vile kutumia nini, knife na fork na
Knife na fork. Tuna need kudo aniko ni vlog. I actually think tuna need kudo apart from podcast.
yeah.
This nigga has a lot of skills, man. Unajua mwambia gasea sana shinda na bonga tu. Sasa kuko na life skills mingi zile sisi tunaweza ni. So tuko na bonga juu ya hiyo. Alafu unajua ikanikumbusha story X Domain. Kuna story X Domain alinipatia sijaisahau. Alikuwa na bonga juu ya vile kuna ninja ilipata do. Ninja ya ghetto. So hii ninja kile ili happen, I think ilikuwa inatoka ziwa, ikapata, ikaenda kucheza futa huko Makatar. So ikuwa ina make a lot of money. So apparently somehow this nigga got an American accent in Qatar. Then so vile lirudi ghetto, haikuwa nataka kubonga na wasee normal. So ikuwa ina weng time, kuna time ina weng, alafu kuna time sasa inabonga inaitwanga Kenyanese. Unajua hii ya kumix English.
Kenya na Kiswahili na Kisheng.
Sa shida ni street nigga, ni yule natry kufront. So kuna watime ile ghetto iko inatokea, ati kuna watime imeishia na kina ex pahali kuna mababi wengi, alafu iko like, oh, nasikia nini?
Yeah.
I'm hearing jebe. Nasikia mababi wako like hearing jebe, shida hii jebe, jebe ni nini? Not even I'm feeling jebe. Ni I'm hearing. Unacheki.
Ah.
Iza, iza. Oh shit.
No.